Utaitumia hapa hapa. Sifa zinachochea mkono wa Bwana kuzidi kutenda kwenye maisha yako. Sifa inachochea mkono wa Bwana kuzidi kutenda. Ndio maana anasema ulinyosha mkono wako wa kuume nchi ikameza. Kwa sifa huwa zinachochea mkono wa Bwana kuzidi kutenda. Yeah. Kuna kabila moja liko Kenya wanaitwa Kikuyu. Wale jamaa bwana wanajua kuimba. Mimi nasema wanaimba wale jamaa. Kuna wimbo wao wanaimbaga Ngai wakwa Ngai, wakisikia kwa umepigwa kanisa wanachanganyikiwa. Yaani kama ni kibiblia ile kibao. Ngai wakwa Ngai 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 wakwa Ngai. Yaani nikwambia hivi wanaruka wote. Wewe nenda YouTube andika Ngai wako uone. Sio ile Ngai wakwa ni munene. Ah, kuna ingine baba. Hiyo ikipigwa inachafua hali ya hewa. We, wale watu wanajua kusifu bwana. Hivi unajua kwa nini Nigeria, wa Nigeria katika mahali wamemuhili Mungu ni kwenye sifa. Wewe angalia kwaya ya Nigeria, kwa mfano tuchukulie hata sema kwa elimu jamani, tukijifananisha naye tutakufa sana. Praise team ya WLP ni ili kanisa mara 100. Ndio maana yaani praise team yake hata kanisa lako halijafika hata tone. Praise team yake halijafika ya WLP. Kama unafikaje? Hivi unajua kanisa la WLP alionalo sasa hivi kilomita ngapi eneo? Sawa? Yaani hapo, yaani inawezekana eneo, sijui kama ile praise inaishia hapa jamani. Hey! Kubwa sana. Lakini sasa wakianza kucheza, sio mtoto, sio baba, sio nani, wanacheza mzee, na Mungu anawatendea. Nakuambia ukweli. Mungu ana makao haya mawili mbinguni na makao ya pili unaweza kutengeneza sifa. Mungu anakaa kwenye sifa. So ukitaka umshushe Mungu, piga sifa. Atakuja hapo. Yaani njia rahisi ya kuweka Mungu chini ya ulinzi, sifa mzee. Achia kitu kutoka hapa. We